Kuyasoma kuhusu taarifa mbalimbali za EATV saa 1. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza idara ya menejimenti ya maafa na jeshi la zimamoto kutumia mapendekezo yaliyomo kwenye tafiti ya marehemu Billy Mwakatage ambaye ni mhitimu wa shahada ya uzamivu PhD aliyefanya utafiti kuhusu majanga ya moto kwenye masoko ya umma. Taarifa zaidi na Mariam Shabani.
Waziri Mkuu ametoa wito huo leo kwenye mahafali ya 43 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yaliyofanyika katika viwanja vya Kawawa, Manispaa ya Kigoma, ambapo amesema kuwa tafiti hiyo ina mahusiano makubwa na shughuli inayofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu kupitia idara ya maafa katika kudhibiti maafa na majanga mbalimbali.
Digrii hii aliyoisoma ina mahusiano makubwa na shughuli inayofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu ya maafa pamoja na Jeshi la Zimamoto katika kudhibiti maafa na majanga mbalimbali. Kwa kuwa ameshahitimu na leo anapata shahada na amefanya utafiti wa kina kwenye eneo hili la maafa na hasa majanga ya moto ambayo wakati wote serikali tumekuwa tukipambana nayo. Msomi wetu marehemu Billy Mwakatega pamoja na utafiti ametoa mapendekezo mbalimbali. Nataka nitumie nafasi hii kumwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa kuchukua utafiti huu na ufanyiwe kazi na ofisi ya Waziri Mkuu katika kukabiliana na majanga ya moto hapa nchini.
Katika hatua nyingine, Majaliwa ameagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuandaa mpango wa mafunzo kwa wadhahiri nchini ili wapate fursa ya kufanya tafiti kwa kushirikiana na wenzao kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Kwa Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, andaeni mpango wa mafunzo ili waadhiri hawa wapate fursa za kufanya tafiti kwa kushirikiana na wenzao kutoka maeneo mbalimbali duniani, ili na wao waweze kutoa elimu hiyo kwa wasomi wetu nchini wanaosoma kwenye chuo kikuu chetu huria cha Tanzania. Kwa Wizara ya Elimu hiyo hiyo, andaeni mpango mahususi wa kukuza kazi za ubunifu. Vile vile wekeni mkakati wa kuwezesha kuuza bunifu hizo. Kama mnavyofahamu, ubunifu ni biashara, lakini pia ubunifu unazalisha ajira na kuongeza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Wakuu wote wa vyuo wanufaika na mradi wa EET, ongezeni usimamizi, hakikisheni ubora wa miradi unalingana na thamani ya fedha sambamba na kasi ya utekelezaji wa miradi inayoongezeka ili shughuli za ujenzi zikamilike kwa muda mfupi wa utekelezaji wa mradi huo.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Elfas Bisama ameshukuru serikali kwa kuendelea kutenga fedha ambazo zinakiwezesha chuo hicho kuendelea kufanya ujenzi wa majengo katika maeneo mbalimbali na kuongeza idadi ya vituo vya kutolea mafunzo hapa nchini.
Tunapenda tena kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kukisaidia chuo, ambapo mwaka 2020 tulipokea fedha za maendeleo kama alivyoeleza mwenyekiti, tukaweza kujenga vituo majengo katika vituo vitano vya mikoa ya Geita, Simiyu, Manyara, Lindi na hapa Kigoma. Kwa hivyo serikali imekisaidia chuo kwa ujumla kupeleka huduma zake karibu zaidi na wananchi, kwa sababu hiki ni chuo ambacho kinawafuata wanafunzi, sio wanafunzi wanakifuata chuo.
Mariam Shabani, EATV.
Asante Mariam Shabani.